Bila shaka ni kiongozi ambaye amewashangaza wengi na amewasisimua wengi kwenye mitandao ya kijamii. Namzungumzia nani? Huyu ni mbunge wa eneo la Mumias Mashariki, namzungumzia Peter Salasya ambaye kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka na kuweka wazi sasa kwamba atakuwa anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kiongozi huyo kutoka eneo la magharibi mwa Kenya ambaye amekuwa akigonga vichwa vya habari mara kwa mara ameweka wazi kwamba ifikiapo mwaka wa 2027 atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha kupambana na yule ambaye ni gavana wa Kakamega, anamzungumzia Mheshimiwa Fernandes Barasa. Ikumbukwe kwamba Peter Salasya ni mojawapo ya viongozi ambao wanaendelea kusumbua na kuweza kunyanyasa eneo la magharibi mwa Kenya katika masuala ya kisiasa. Na sasa ukweli wa mambo umebainika kwamba sasa Peter Salasya ampatii Fernandes Barasa nafasi ya kupumua, ambapo sasa kiongozi huyo ameweka wazi kwamba atakuwa anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega. Hata hivyo, Salasya ambaye anahudumu kwa muhula wake wa kwanza ameweka wazi kwamba yuko ngangari kuweza kuwania kiti cha ugavana, ambapo sasa wale ambao ni wagombea watatu wameweza kujitokeza peupe, ambapo tuliweza kushuhudia yule ambaye ni seneta wa Kakamega, namzungumzia Mheshimiwa Boni Khalwale ambaye pia aliweka wazi kwamba atakuwa anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega mwaka 2027. Wakati wa huo ni kwamba sasa Fernandes Barasa atakuwa na kibarua kuweza kutetea kiti chake, wakati ambapo Peter Salasya na yule ambaye ni Boni Khalwale wameweka wazi kwamba watakuwa wanawania kiti cha ugavana eneo hilo. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako kuhusiana na taarifa hii ya Mheshimiwa Peter Salasya ambaye kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter ama ambao unajulikana kama X ameweka wazi kwamba atakuwa anagombea kiti cha ugavana kule maeneo ya Kakamega ama maeneo ya KK. Nipatie maoni yako na hisia zako. Je, Salasya atamuondoa Fernandes ama la?